Utaniua wewe. Wewe wife, mbona wewe umekuwa hivyo wewe mke wangu?
Nakwambia wewe nitakuja wewe.
Wewe mwanamke tulia. Sasa nakuonyesha mapita picha.
Wewe. Mavita gani?
Ah!
Wewe.
Wewe.
Hivi wewe ni mwanaume wa mfano au ni mwanaume wa maendeleo?
Hivi mimi nakunifanyia ile sio mke wangu. Ngoja ni.
Baba.
Sasa wewe bora hapa tuonyeshe bilinge bilinge sasa. Ngoja. Hapo imegonga ukuta eh. Tulia. Yaani hapa majirani kweli.
Kisa mali za ulisi tunawindana hivyo, ugomvi wa wilaya tunatoana roho.
Ah, kweli.
Wow.
Wow. Ah, asante sana. Ah, umenigandisha.
Hapana baby, unajua bwana nilikuwa nimepita mbugani huko bondeni. Kwa hiyo nilivyoona tu wito wake na mimi nikasema na huko huko.
Okay. Bwana, naangalia video za Dar es Salaam. Tunaona pale pembeni. Pamewaka.
Wow, pazuri. Sasa baby, inatakiwa na sisi tufike huku, si ndio?
Eh. Mpenzi wangu, kitu ambacho hujui.
Baby.
Hapa nilipo nimechoma tanuri la mkaa. Kwa ukubwa wa hilo tanuri naweza kutoa kama gunia 80. Kwa hiyo nikipata hela tu tunaenda zetu da.
Lakini baby, unahangaika na mikaza nini? Na kati nyinyi kwenu mna mali jamani. Tungeuza tu hizo mali. Wangu kaondoka. Mikaa ya nini? Eh?
Mpenzi wangu, zile mali sio za kwangu, zile ni mali ambazo tuliachiwa mimi na mdogo wangu Uwezo.
Uwezo, Uwezo. Okay. Uwezo mbona ni mtoto mdogo tu. Tukishauza mali, tunampa pesa, mambo yanaisha. Kwa unadhani Uwezo anaweza kukuzuia wewe naye?
Baby, kiukweli mimi nakupenda sana tena sana, yaani kuwa na wewe, yani sijui nijifanishe na nini, lakini kwenye swala la kuuza mali ambazo tumeachiwa na wazazi wetu itakuwa ni gumu, kwa sababu wazazi wetu waliacha wamesema asitokee mtoto wake hata mmoja atakayeweza kuuza mali ambazo wameziacha wao.
Eh? Ah, hivi baby, mbona unakuwa hivyo lakini? Eh? Yaani mimi naacha muda wangu, natenga kila kitu kwa ajili yako wewe. Wewe unajua unatumia pesa kiasi gani wewe? Unajua pesa naitoa wapi? Yaani mimi Mungu ananiachia pesa na mimi vitu vya ovyo ovyo. Ili maana nikuletea wewe. Lakini bado huoni thamani yangu kweli?
Nisikilize kwanza basi.
Nikusikilize nini? Ina maana msikilize sana mdogo wako Uwezo kuliko mimi. Eh? Mimi pesa unajua Ali, kweli? Mimi najua Ali wewe haunipendi.
Ah, nakupenda Jennifer, nakupenda kweli.
Hapana, haunipendi. Ungekuwa unanipenda Ali, usingefanya hivyo. Sasa na chagua haya mawili. Ubaki na mdogo wako Uwezo, aidha uwe na mimi. Na kama unataka kuwa na mimi, uza mali ndio uishi na mimi. Ali, hapana.
Alafu sasa baby, uvute subira kidogo tu na mkaa unakaribia kuiva kule, mali ya watu zile.
Sasa subira nitaivuta mpaka lini? Eh? Sasa nisikilize nikwambie Ali. Wewe na huyo mdogo wako Uwezo, mimi naona mpenzi wa hunipendi. Sasa kama ni hivyo, hutaki kuuza hizo mali, mimi na wewe itakuwa imeishia hapo.
Ah, baby.
Naomba uniache. Yaani mimi sitaki kabisa.
Baby. Ah, usifanye hivyo mpenzi wangu, mimi nakupenda sana.
Yaani sitaki kusikia. Naomba uniache. Kama unanipenda, uza mali, twende mjini. Imeisha hiyo. Kama huwezi, basi mimi na wewe itakuwa imeishia hapo.
Jennifer mpenzi wangu. Jennifer.
Mapenzi, wivu mapenzi, tamaa ushenzi, tunatoana roho
Jennifer mpenzi wangu. Jennifer.
Hi students.
Hai.
Hi Professor. Yes. Nimewaita hapa nikiwa na mazungumzo na nyinyi mafupi. In short, serikali imekichagua chuo chetu kwenda kufanya tafiti na kutoa elimu juu ya ugonjwa wa corona. Kama chuo mimi profesa nimechaguliwa Na nikaona sio vema niambatane na baadhi ya wanachuo ambao wanaonisikiliza waelewa hivyo. Na kitu kingine, mimi nitatangulia sehemu ya tukio, alafu taangalia mazingira, tawapa mawasiliano, niko wapi, afu nanyi mtanifuata. Is there any question? Yes, Angel.
Thank you, Professor Pancras. Huko tutakapoenda kila mtu atakuwa na usafiri wake au usafiri utakuwa pamoja?
Okay. Good question. Ipo hivi. Serikali inapoandaa project fulani inaandaa na bajeti yake. Kwa hiyo about transport, mimi that Mayongo uta request gari ambayo itawaleta sehemu niliyopo. Okay, Professor. Is there another question? Yes, please. Thank you, Professor Pancras. I have one question. Mimi nilikuwa naulizia kuhusu safari ya huko, kutakuwa na nyama nyama pia kwa vyakula vitamu. Keep on your mind. I'm so sorry, Professor. I school up. Okay, sit down. Another question? Mayongo?
Professor Pancras, I haven't a question, but I have one something to say. I wanna say thanks for choosing us and trust us for that research, and also I would like to promise you tutakupa ushirikiano wa kutosha na hatutavunja imani yako kwa jinsi ulivyotuamini. Tutasimama na wewe kama ulivyotuamini kwa ajili ya kufanikisha kile ambacho tutaenda kukifanya.
Haya maji sio ya moto sana bwana.
Una wasiwasi, si ndio ulikuwa unataka?
Sio nilikuwa nataka mke wangu. Unajua vitu vingine bwana. Basi. Bwana sio kama unatoa makufuru hivi bwana, hapo kidonda tunaumia.
Wewe subiri nikukande, kwa sababu ungekuwa hautaki haya tokee, hakuacha.
Taratibu bwana, naumia.
Umesahau mpaka maji yanapoa.
Haya bwana, twende. Kila sasa nitumie nguvu kwa sababu wewe umri wako nguvu kufanya kidogo tu, yani kama vile yani
Taratibu sana wewe, ndio nakwambia acha pombe. Maisha yenyewe yako wapi? Unang'ang'ania pombe? Pombe zina faida gani?
Maisha atakuja, maisha usingekuwa na maisha mimi wewe ungekuwa hivi.
Ile ajili ya vibarua, maskini kwa ajili ya nini?
Najua. Wewe
Nakuacha ujue.
Pole pole bana, maji ya moto sana.
Hiki kidonda kitaoza hiki. Jidai sasa.
Kingine bana, wewe unapunguza makofi yako mke wangu, nakupenda sana. Eh?
Na leo mimi ni mwisho kula msusa. Yaani majani ya maboga mwisho.
Bana, mtu anapiga hodi kwanza.
Karibu.
Mjomba.
Karibu baba.
Tupo wangu. Sawa.
Na baba zako. Zako
Karibu wangu. Ukae hapa mjomba.
Karibu baba kwa mkeka.
Mjomba. Mjomba.
Aliumia.
Mimi sielewi. Shangazi. Kwaje? Mjomba. Yaani kwa nashukuru kwa hata kunikuta na haya. Nilikuwa natokea mjini Urambo kule, fika kwenye kakona. Ndio. Nashukuru mjomba.
Sio unywaji wake wa pombe mwanangu, kaenda kunywa pombe ndio kaja na hizi ajali za kutosha.
Nishamwambia punguza kunywa pombe, lakini
Wewe bwana.
Sasa mjomba.
Wewe suli ulina mjomba bwana.
Mjomba.
Naam.
Umri unaenda. Umeshakuwa mtu mzima. Mimi sitaki pombe mjomba wangu.
Mjomba, kweli unachokiongea uko sahihi mjomba. Ila sasa mjomba, wewe tu bwana majamaa mjomba, ukikatiza kona kidogo, oh kingo kingo, wala je hapa story kidogo, oho, unanielewa tena mjomba. Sasa kwa hiyo mjomba, unachokizungumza sikupingi mjomba wangu, taratibu tu kaka, kwenye mazingira yangu tarudi taiacha tu pombe. Tosha bana.
Tayari.
Tayari bana. Sisi nikanyaga hapo, huku nikanyaga na hapo nikanyaga. Kama utakuwa niongeza tu kunikanyaga maji yanazungumza. Sasa mjomba, endelea bana.
Namsikia vile mbishi, kidonda kioze hiki.
Kwa hiyo mlienda hospitali au ilikuwaje? Naona bandage.
Mjomba, nenda kwa Dr. Antoni pale.
Jomba. Nakuja.
Namba.
Nimekuja nikuagize mwanangu. Chukulie sigara.
Ngapi?
Tano.
Aina gani?
Basi ile ile mwanangu.
Na inayobaki?
Kanunue.
Anapenda hela huyu.
Ni hatari wewe. Mwanangu na.
Ndiyo baba.
Inatakiwa uwe makini sana mwanangu. Dunia imebadilika mno. Binadamu tumekuwa kama wanyama kabisa. Najua una mahusiano na Uwezo, mtoto wa marehemu Mzee Kambi, sio?
Ni sahihi baba. Lakini baba, Uwezo nampenda sana. Pia ni kijana mwema. Mimi naona anafaa kuwa mume wangu.
Sawa mwanangu mimi. Ila unajua katika familia yangu mpo wawili tu kama macho. Nakuomba usikurupuke katika maamuzi yako. Sawa mwanangu?
Sawa baba, nitakuwa makini.
Kisa mali za ulizi tunawindana hivyo.
Ah, wewe sister yangu mwenyewe.
Ah, mdogo wangu huyo.
Naona umecheza tona hapo hapo.
Ah, sina haraka na maisha.
Ah, sio.
Vipi lakini?
Shwari kabisa. Shwari katika harakati zangu ile kaka. Ah, mtu ana raia anasukuma mali. Nikasema sister. Leo nimeamua nikuletee.
Usifanye hata kuosha vyombo bwana. Eh? Umetoa wapi simu?
Kama unavyojua mdogo wako mimi ni askari ile, nipiga piga mishe zangu, nikaamua nikuchukulie mali.
Lakini mdogo wangu, kwa ninavyokujua mimi, huna kazi, huna kibarua. Simu kama hiyo umetoa wapi?
Unajua nini sister? Hebu dakika za mwisho sikuelewi yani. Yaani mimi mwanaume napambana ile kusababisha sister wangu uwe dunia iwe vizuri sawa na wanawake wengine. Lakini wewe unafia kinoma yani.
Mbona akili wewe umeiba kwa sababu huwezi kutoka na kongolo zako kimoja mbili tatu unapekea dada simu. Simu ya uzi unaletea nini? Eh? Na kwamba asiyefunzwa na mamaye dunia itamfunza. Na kama ningekuwa na uwezo ningekubadilisha. Eh? Sema ukweli, simu umeiba au umetoa wapi? Ninavyokujua mimi wewe ni mkabaji mmoja tu, niambie simu umetoa wapi?
Oh sister, usinipe habari za kishamba sawa? Kama ukija simu yangu yote hapa, weka simu yangu.
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Na kama ningekuwa na uwezo ningekubadilisha. Mbwa mkubwa wewe. Unajua mimi sina shida simu yako.
Wewe polo ngapi wewe? Eh, yaani watu wengine wakitoa simu ndugu zao leo wanavimba wanawaka. Alafu sio simu sawa, hebu kwenda huko.
Eh, unajibu mimi hivyo? Pumbavu wewe, fuata huko nikuzingua mbwa wewe. Umenizoea sana.
Kisa mali za ulisi tunawindana hivyo, ugonjwa ni life tunatoana roho. Mapenzi, wivu mapenzi, tamaa ushenzi, tunatoana roho.
Hivi mdogo wangu Uwezo, bado hujabadilisha ule msimamo wako? Kaka, mbona sisi tutakuwa na kuzungumza hivi? Unawaza kuuza watoto wetu wataishi wapi? Kaka, mimi wewe ndio tukafanya barua na shughuli nyingine. Tafute mali zetu, usitegemee mali za wazazi bro. Oho. Hivi una akili kweli wewe? Yaani unaweza kupiga mihela, yaani unadhani unakuja kuishi? Si bure, una matatizo wewe. Unasema unataka kuwa nayo, wewe unataka mali za urithi. Nimeshasema nyumba haiuzwi. Na usiotambua brother. Hati ya nyumba, mashamba ninazo mimi. Unahisi unaniweza, si ndio? Yaani unanichukulia unaniweza eh? Kwa nini zisiuzwe? Hapa atakufa mtu, labda sio mimi hai.
Kisa mali za ulisi tunawindana hivyo,